Mimi sio mfanyabiashara, lakini mi shughuli zangu ni posta.
Mhm.
Kariakoo mara nyingi huwa naenda kwa sababu kuna mahitaji huwa anaweza kuchukua ya mteja au mtu ambaye alikuwa ameniagiza. Mfano, na ndugu yangu aliniagiza cherehani yuko Kigoma.
Mm. Okay.
Bahati mbaya nikabanwa sana, nilikuwa nitakiwa yaani siku hiyo niweze kuiagiza na gari. Basi saa 12:30 karibia saa 1 nikaenda Kariakoo. Nilipofika pale kwanza nilishangaa, sasa mbona alisema masaa 24 biashara?
Mm.
Kwanza nikakuta lile soko lililojengwa lenyewe ambalo limejengwa bado limezungushwa na uzio.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Nikajiuliza, kwani vipi? Maana walisema biashara, na siku hiyo mkuu wa mkoa anaongea, nilikuwa kwenye live kwenye redio nilikuwa nasikiliza. Aise, hakuna swala la biashara masaa 24, hilo lenyewe halipo na usio na mashaka nalo, na mtu anachokiongea iko sahihi.
Mm.
Basi nikakuta maduka ameshafunga. Kwa hiyo siku hiyo nikashindwa kununua ile cherehani, ikabidi sasa nijipange kwa kesho yake. Sasa kesho yake nikaenda mapema, kwa sababu mtu wangu wa muhimu sana, yani kusema nimeongopee da ni ngumu. Basi kesho yake nikaenda mchana, asubuhi tu saa 3 nikanunua ile cherehani nikaikimbiza Saratoga, ikaondoka siku hiyo hiyo, lakini ilifika kesho yake.
Mm.
Kwa hiyo anayesema biashara Kariakoo ni masaa 24, huyo mtu ni muongo na ni muongo na ni muongo. Hakuna biashara hiyo, haijaanza mpaka sasa hivi. Soko lenyewe bado limezungushwa na uzio. Haya, hiyo biashara itafanyika saa ngapi?
Sawa, si tunakushukuru sana Musa, uwe na asubuhi njema.
Nanyi pia.
Asante.
Good morning. Habari za asubuhi.